Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Jambo la kwanza, mipango yako ya mwaka 2025 lazima uitolee sadaka kabla ya mipango yako ya kiroho, mipango yako ya kiuchumi, mipango yako ya kihuduma, mipango yako ya kielimu ndani ya mwaka 2025 ama mwaka wowote. Lazima uipange kwa kuitolea sadaka kabla. Kwa hiyo silaha tutakayotumia ni sadaka. Unapanga moja mbili, weka sadaka. Unapanga kufanya biashara, weka sadaka. Kila plani yako, kila mipango yako, usiipeleke kichwa kichwa, ipeleke kwa sadaka. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 hadi 22. Pale utamuona mzee Nuhu baada ya kutoka ndani ya safina, hakuanza kulima, hakuanza kufuga, alianza kuachilia sadaka mbele za Bwana. Lango la mbingu, lango la nchi linafunguliwa kwa sadaka. Kwa ni lazima uiachilie sadaka yako mbele za Bwana. Zaburi 20:3-4. Bwana azikumbuke sadaka yako, Bwana azitakabari dhabihu zako, na Bwana akujalie haja ya moyo wako. Haja ya moyo wako maana yake mipango ya moyo wako. Kwa jambo lolote ambalo bado liko moyoni mwako ni mpango. Kwa mimi hapa siwezi kujua unapanga nini. Kwa kile unachokipanga kiko ndani ya moyo wako, ukishaona kimekaa vizuri kitolee sadaka. Waebrania 11:4. Sadaka inanena. Sadaka inanena juu ya mpango ujao. Unamwambia Baba, naweka sadaka hii mbele yako, inene. Jambo la pili, ili Mungu akurejeshe miaka yake iliyoliwa. Fanya vita vya kisadaka kila siku asubuhi. Fanya vita vya kisadaka kila siku asubuhi kwa lengo la kukamata uchumi wa siku tokea kwenye lango la siku. Mhubiri 11:6 anasema asubuhi panda mbegu zako. Maana yake wekeza sadaka yako mbele za Bwana pale unapofanya vita vyako vya kiuchumi kwenye lango, weka sadaka. Usikubali ipite siku wewe bila kufanya ibada. Mafanikio yako ndani ya siku ndiyo mafanikio yako ndani ya mwaka. Ukipoteza siku, umepoteza kesho yako. Mithali 31:15 anasema uamka asubuhi kabla ya kujapambazuka. Huyu mama anatafuta uchumi kabla ya kujapambazuka. Mipango yako ya siku, mipango yako ya mwaka, mipango yako ya mwezi inatokana na siku umeipangaje. Fanya vita, jifunze kuamka na kufanya vita kisadaka. Siku ukitolea sadaka kila siku, kila siku yako itabeba kitu cha kimungu. Na ibarikiwe siku ulioibariki. Na ibarikiwe siku ulioibariki. Na ibarikiwe siku ulioibariki. Naongea na wewe, na ibarikiwe siku ulioibariki. Bariki siku zako, hata kama kuna mwingine anakulaani, wewe bariki. Ayubu 20:15. Ukibariki siku, ile mali iliyomezwa ndani ya siku itatapikwa tu. Jambo la tatu, fanya vita vya kisadaka. Kama unataka miaka yako irejeshwe, fanya vita vya kisadaka kwa kutoa malimbuko kila mwanzo wa mwaka. Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza. Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, sema mwaka mpya. Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya.
Wakati watu watokapo na wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote kuangamiza wana wa Amoni, wakausuru Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Kwa kila mwanzo wa mwaka wana wa Israeli na wafalme wao walitoka kwenda vitani. Na wewe baba mama, toka nenda vitani mwanzo wa mwaka kwa kubeba malimbuko yako kukamata mwaka mzima. Mithali 3:9-10, Biblia inasema mheshimu Mungu kwa malimbuko yako, ndipo gara zako zitakapojazwa. Neno gara maana yake akiba. Hakuna gara ikaitwa gara kama ndani hakuna materials. Unapotoa malimbuko yanakupa mfumo wa kuwa na akiba kwenye circulation ya uchumi. Unapotoa malimbuko yanakupa nguvu ya kuwa na akiba kwenye mzunguko wako wa kiuchumi. Kuna watu hapa tuna uchumi lishe, hatuna uchumi akiba. Leo ni tarehe 22, nionyeshe akiba yako. Haya maisha hayapaswi kuendelea. Unapata vyote unakula vinaisha, haiwezekani. Kama kipato chako kinatosheleza mkate wa kila siku, huwezi kuweka akiba, usifurahie hicho kipato. Mwambie Mungu, niondoe hapa. Kutaka kwako na kutenda kwako kutatimiza kusudi la Mungu. Bahati mbaya kanisa limelizika. Yesu alipomkuta hapo hapo, anamsubiria hapo hapo kwenye mletemo. Mungu anasema mawazo ninayokuwazia wewe ni mawazo ya kufanikisha, na lazima mwana wa Mungu ufanikiwe. Vita vya kisadaka. Tunaanza mwaka, miezi 12 inaunda mwaka, mwezi mmoja ni limbuko. Unapoweka malimbuko, Bwana anasema gara zako zitajazwa, mashinikizo yako, maeneo yako ya kuzalishia yatafurika bidhaa mpya. Ndicho Mungu anachosema. Hili sio neno la Katunzi. Ezekiel 21 mstari wa 21 hadi 23. Mfalme wa Babeli alikwenda njia panda, akaweka uganga, akaweka uchawi, akaweka sadaka maini ya ng'ombe au maini ya mnyama, anaifunga Yerusalemu mlangoni. Ezekiel 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Kwenye lango la Yerusalemu kulikuwepo na watu 25 wazee wanaroga, wanaweka sadaka, wanaweka manuizo kwenye mlango, wanasema kila anayepita mlango huu akiingia ndani ya mji awe nyama na mji uwe sufuria kwake. Mungu anampeleka nabii Ezekiel akaone. Anasema miongoni mwao wale aliowaona, alimuona mtu mmoja anaitwa Pelatia mwana wa Benaya. Bwana akamwambia toa unabii, fanya vita langoni. Alipofanya vita langoni, yule mchawi mkubwa akafa. Na jioni ya leo fanya vita langoni. Waliokula miaka yako wanakwenda kufa. Waliokula uchumi wako wanakwenda kufa. Mungu anakwenda kurejeshia miaka ukifanya vita ya kisadaka. Ukitaka Mungu akurejeshie miaka yako, fanya vita ya kisadaka kwa kutoa zaka. Bwana anataka utoe zaka. Zaka ya kwanza ni zaka ya ardhi, zaka ya eneo. Unapoenda kulima, takatifuza eneo. Unapoenda kufanya biashara, takatifuza eneo. Unapoenda kukodi fremu ya kufanyia biashara, takatifuza. Lengo la zaka sio ushuru wa forodha. Zaka ni mfumo wa kimungu unaoingiza mfumo wa kimbingu kwenye mfumo wa kibinadamu wa kumiliki na kutawala juu ya nchi. Kwa usikasirikie zaka. Kwa kuna watu wanaikasirikia zaka kwa sababu wanaiona kama kodi ya maendeleo. Zaka sio kodi ya maendeleo. Zaka ni kitu cha kimungu. Mungu amekiweka kikuletee mfumo wa mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje duniani kama mbinguni. Kwa mfumo unaotumika ni wa zaka. Anasema malimbuko ama zaka ikiwa ni takatifu, donge zima rote ni takatifu. Kinachofanya mfumo uwe mtakatifu ni kile ambacho umekitoa humo. Mambo ya Walawi 27:30. Anasema zaka ya nchi. Iko nchi, iko ardhi, iko eneo ambalo haliko upande wako. Unaenda wanawaza kukumeza na ulichokibeba. Unaenda Mwanza, takatifuza Mwanza. Unaenda Musoma, takatifuza Musoma. Toa zaka kabla hujawekeza. Jambo la tano, fanya vita kwa kutoa zaka ya mtaji. Mambo ya Walawi 27:30b anasema na zaka ya mbegu. Kwa lazima mtaji wako kabla hujaupeleka kwenye mzunguko Utakatifuze kwa kuutolea zaka. Ukishatoa zaka ya mtaji, Malaki 3:11, Mungu anamkemea yeye alaye asile miaka yako. Nitakurejeshea miaka iliyoliwa. Kivipi? Mungu anakemea. Kwa kama ulikuwa unapata hasara, hutapata hasara kwa sababu mtaji wako ni mtaji mtakatifu, ni mtaji ambao una Mungu ndani. Nani ameze Mungu mwanangu? Nani ameze kitu cha Mungu? Yoeli 1:17. Bwana anasema mbegu zimefia kwenye madongo. Kwa ili upate mazao lazima mbegu yako iwe bora. Ili upate mazao bora, ili upate mazao bora lazima mbegu yako iwe bora. Mbegu bora ndiye inayoleta mazao bora. Kwa mtaji ambao umetakatifuzwa ndio unaozaa kitu kitakatifu. Mariam alibeba mbegu bora, akaambiwa utakachokizaa kitakuwa kitakatifu. Unatoa kabla hujapeleka kwenye mzunguko. Utasoma na Yoeli 1:10, anasema shamba limeharibika. Shamba ni eneo. Eneo likiharibika hakuna mazao. Anasema shamba limeharibika, hakuna mavuno, sadaka zimekoma, makuhani wanalia. Miaka inaliwaje kwenye sadaka? Kuna watu kabla hajaleta pesa yake kwako, analala nayo makaburini huko. Kwa mfumo wa kumiliki mali ni mfumo wa kiroho. Mfumo wa biashara kabla haujawa mfumo wa biashara ni mfumo wa kiroho. Kwa baba mama, ukiupuuza ulimwengu wa roho, jiandae ulimwengu wako wa mwili utamezwa. Ninafundisha watu wa rohoni wanaotaka kufanya vita kimadhabahu. Anza na Bwana. Kwa nini maisha yetu yanakwama? Ni yale yale mwaka kwa mwaka, njaa. Daudi akawa na njaa mwaka kwa mwaka. Wafalme wa pili tulisoma juzi Jumapili iliyopita, Samueli wa pili 21. Njaa mwaka kwa mwaka, 3 years hana kipato. Jambo la sita, fanya vita kisadaka kwa kutoa zaka ya faida. Kitabu cha Mambo ya Walawi 27:30, Biblia inataja zaka za aina tatu. Zaka ya kwanza ni zaka ya nchi, zaka ya pili ni zaka ya mbegu, zaka ya tatu ni zaka ya mavuno. Hiyo Walawi 27:30. Kwa Bwana anasema ukipata mavuno sasa, ile faida baada ya kutoa mtaji ndiyo naitolea zaka. Malaki 3:10-11. Unatoa zaka kamili. Usile zaka ya nchi, usile zaka ya mtaji, usile zaka ya faida. Maisha ya mtu yamefungwa ndani ya zaka. Ukimeza zaka, umemeza your life, your future plan, your success and prosperity. Unazimeza. Kwa mwaminifu mpaka kufa. Mwisho ya saba, fanya vita vya kisadaka. Kama unataka Mungu akurejeshee miaka yako iliyoliwa, unatoa sadaka ya shukurani, Thanksgiving. Zaburi ya 50:23, atoaye dhabihu za kushukuru, huyo ndiye anayenitukuza. Ukitaka Mungu akutukuze mwaka 2025, mtolee Mungu sadaka ya shukurani. Vita vya kisadaka, unatoa sadaka ya shukurani. Kitabu cha Luka 17 mstari wa 11 hadi wa 18, Yesu aliwaponya watu 10, aliyerudi kushukuru ni mmoja. Bwana akawauliza, wale kenda wako wapi? Mbona amerudi mmoja kushukuru? Wale kenda wako wapi? Mwana Mungu, tunafika mwisho wa mwaka. Kuna watu tulikuwa nao wamekufa, kuna watu unawafahamu wamekwama, lakini wewe mpaka leo hata sasa Bwana amekusaidia. Tarehe 31 mshukuru Mungu. Tarehe 31 mshukuru Mungu. Kukupa uhai tu, sio mpaka upate vingi vya kutisha. Bwana amekulinda, anataka kumshukuru. Mwambie Mungu asante kwa sadaka, asante kwa ulinzi wako, asante kwa kuniponya, asante kwa ajili ya familia yangu. Tunatoa sadaka tarehe 31 usiku. Takuwa na mkesha mahali hapa, mkesha wa shukrani. Anasema utakaponishukuru mimi nitakuonyesha wokovu. Kuna mambo yayaona, ukimshukuru Mungu utayaona. Ushukuru maana yake nipe tena, maana yake niongezee. Unatambua kwamba Mungu ndiye amekupa. Wakati na tafakari Yoeli 2:25 kwa habari ya kurejeshewa miaka, Mungu akamwambia, kwani miaka inaliwaje? Miaka inaliwa kisadaka.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo Husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.